Kuziondoa, watu wafanye biashara vizuri. Sasa moja ya madhumuni yaliyonileta hapa, na hili nataka nilianze ili lieleweke, ni kuja kuzungumza na wafanyabiashara hususan juu ya bei za vyakula. Mmoja katika waliozungumza hapa kasema Ramadhani inakaribia na ikifika mwishoni mwa mwezi wa Shaabani basi vitu vinaanza kupanda. Hilo nimekuja kukuombeni ndugu zangu. Yako mambo ambayo yanaweza kuongeza bei, lakini tusiongeze bei kwa sababu tu Ramadhani inakuja. Tutakuwa tunawaumiza wanyonge. Kama leo muhogo unatoka hapa hapa kwetu, ndizi inatoka hapa hapa kwetu, kuna nafaka zinazotoka hapa hapa kwetu, hazipiti bandarini wala hazipiti wapi, hazina ushuru. Kwa nini ikifika mwezi wa Ramadhani ziwe mara mbili ya bei? Ombi langu na kuombeni ndugu wafanya biashara, kwa vile vitu ambavyo havina sababu ya kupandisha bei tusipandishe bei, tuwaonee huruma ndugu zetu wanyonge. Leo baada ya wiki mbili tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuombeni sana, na hili nimekuja kutoa ombi maalum kwa sababu natambua watu wanapandisha bei kwa sababu tu Ramadhani imefika, si kwa sababu wao mzigo umeongezeka gharama. Sasa hili tusilifanye, na ninawaomba uongozi wa soko hapa muhakikishe basi moja ya majukumu yenu yawe kudhibiti watu kupandisha bei kiholela bila ya sababu. Wakati mwingine zipo sababu tunazikubali, lakini pale ambapo hakuna sababu mtu asiruhusiwe kufanya mara mbili ya bei kwa sababu tu mwezi wa Ramadhani umekuja. Tunawaumiza watu, na kwa kweli haisihi hata kidogo. Kuna wanyonge wengi, na mwezi wa Ramadhani ndio tuwe na huruma, isiwe kinyume chake. Kwa hivyo leo nimekuja hapa na nimeambiwa wakati nasoma risala yenu hapa, mnasema nafaka bei ziko wastani, mnasema mihogo iko bei wastani, ndizi ziko bei wastani, basi zibaki kuwa wastani maana leo mwezi 15 Shabani, baada ya wiki mbili tunaingia kwenye Ramadhani. Huu wastani usiondoke, kwa sababu hakuna sababu kwa nini uondoke. Nafikiri tunafahamiana. Sasa ziko bidhaa ambazo zinatoka nje ya Zanzibar. Tumeambiwa hapa kuna ushuru unatozwa, kuna faini zinapigwa watu kwa sababu ya makosa mbalimbali. Hayo sasa ni jukumu la serikali kuyafanyia kazi, na ndio maana nikitoka leo hapa nitapita mpaka bandarini nikatizama na una gani ushuru unaotozwa. Turekebishe masuala ya ushuru ili tupunguze bei za bidhaa. Lakini ombi langu kwenu ndugu zangu wafanyabiashara na uongozi wa soko, tusije tukapunguza ushuru kule halafu huku bei zikapanda. Na kuombeni uongozi wa soko, moja ya majukumu yenu yawe kusimamia bei, tusije tukawaumiza wananchi wanyonge. Tumefahamiana ndugu zangu? Sasa kwenye maombi yenu mnasema, wote waliozungumza hapa wanasema wanaomba Jumbi iendelee kuwa ni sehemu ya mnada. Hatuna tatizo na hilo. Jumbi itaendelea kuwa sehemu ya mnada. Mnasema tunakwenda kwenye soko jipya.